Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, don't try to swipe up this video. Mambo yamechemka. William Ruto wants to arrest Honorable Wamuchomba Gathoni. And these are the main reasons. Don't try to swipe up this video. Number 2, Raila Amolo Odinga amepiga U-turn, big U-turn, na ameacha William Ruto in a dilemma. I told you guys kwa ile video yangu nyingine, video ya saa 8 yenye nilipost saa 8, nilikwambia William Ruto anaenda kuwa betrayed, anaenda kuwa dumped by Raila Amolo Odinga in next year. But no, even mambo hayajafika wapi, Raila Amolo Odinga asha betray, asha dump William Samoei Arap Ruto. And Raila Odinga amekuwa pale Kiambu. So tunataka tuangalie. Number 3, tunataka tuangalie jinsi ambavyo Kalenjins wamejam. They are now confronting William Ruto kwamba alijikosea kumimpeach Rigathi Gachagua. Unaona, alijikosea kuimpeach Rigathi Gachagua because Rigathi Gachagua saizi ameshika ground na unaenda kuangalia kila kitu. So guys, don't try to swipe up this video. First of all, tunaanza na Gathoni Wamuchomba. Ameamua kudeliver a strong message to Kenyans. Na akijaribu kutoa siri ambayo pia William Ruto amepanga ili kukata do kwa wale walemavu, kukata do kwa wale wazee ambao wanakula pesa za Inua Jamii. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa pale, na hii mambo ambayo William Ruto ameanza kuyafanya ni tofauti na mambo ya Uhuru Muigai Kenyatta, ni tofauti kabisa. So tunataka tusikize Wamuchomba first of all jinsi ambavyo analipua William Ruto, and William Ruto ameamua kureact. First of all guys, ensure me like video kama kawaida. Have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila ni kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena kulike video, acha Mungu akutetee na akupiganie saa hii. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, I told you William Ruto will be a one-term president. Juu William Ruto baada ya kutumia 500 million, nusu bilioni kusponsor Raila Amolo Odinga, nao utakuja kuona kwamba William Ruto ameanza kutafuta jinsi ambavyo ataweza kurejesha hizo do. So William Ruto anajaribu kadri ya uwezo wake kuingililia pesa za wazee na kuingia kwa pesa za walemavu. And Gathoni Wamuchomba ameamua kufichua kila kitu. Just listen guys.
Mimi nilikuwa chairman wa komiti ya katiba ambayo nimefukuzwa juzi kwa sababu wameona mimi ninaongeanga maneno ya uzito sana ya katiba. Article 43 ya katiba ya Kenya inasema ni right yako wewe kusaidiwa na serikali kama hujiwezi, kama wewe ni mkongwe na kama wewe ni mlemavu. Na hufai kuitishwa pesa ndio usaidiwe. Kwa hivyo serikali kusema ndio mama mkongwe, baba sasa ni kama sasa wale wakongwe na walemavu wamefikiwa. Hii serikali ya Kenya Kwanza imeamua itakula mpaka wale ambao hawajiwezi. Inasemekana ya kwamba wale wote wakongwe ambao wanapokea usaidizi wa serikali, ile inajulikana kama Inua Jamii, wale wakongwe, wale walemavu ambao wanapokea usaidizi wanafaa warejiste katika mtandao wa Safaricom ili wawe wanapata pesa zao kwa mtandao wa M-Pesa. Na hiyo sio shida. Shida ni kuwa ya kwamba sasa lazima walipe 100 shillings per person ili wapate usaidizi. Noting that most of them hata kupata simu, kupata network, kupata charging ya hiyo simu ni shida. Wengine hata wajui kutumia hizo simu. Lakini imesemekana sasa ndio ulipwe pesa yako ya Inua Jamii itabidi tu ulipe 100 shillings. Sasa ile inalileta hapa ni hii. Haiwezekani kuwa a social assistance program kama hiyo ya serikali ya kusaidia wale ambao wamelemewa na maisha, ni wakongwe sana, wana njaa, ni wagonjwa, ni walemavu. Serikali instead of kuwasaidia kuhakikisha ya kwamba pesa yao imewafikia vizuri, inawaambia walipe ndio wasaidiwe.
That is against the spirit of the Constitution, Article 43 of the Kenyan Constitution. The right to be assisted by the government to live a dignified life. Mimi ninakemea hiyo maneno na kama mjumbe nitachukua hatua kuhakikisha ya kwamba social assistance program is provided to the vulnerable without any condition. Unajua, in the past the same same Wakongo walikuwa wanabaguliwa. Inasemekana umefikisha miaka lakini uko na nyumba mzuri ya mawe, kwa hivyo hutapatiwa hiyo pesa. Even as we speak, the 1.7 million people ambao wanapokea hiyo usaidizi, sio wote wanapata. Wengine wameenda benki wamenyang'anywa pesa, wengine pesa inachukuliwa na caregivers. So the government cannot now come and start demanding more money. Na nataka kuuliza for accountability. 1.7 people paying each 100 shillings, that will be approximately 170 million. Hiyo pesa itaenda kwa Safaricom ama itaenda kwa ministry? Kwa nini serikali inaokota pesa from the most vulnerable group of people in the society? Kenya Kwanza government must realize that rules are made to be followed. Constitution of Kenya is drafted and published to be followed, not to be used to exploit the vulnerables of Kenya. I will take the necessary step to make sure this does not come to fruition because it is exploitation of the highest order. Ni kama wale ambao wanaishi wakiwa wagonjwa, wakiwa walemavu na wakongwe, wamefikiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na hii ni serikali ambayo imezoea kutafuta pahali popote wachote pesa. Sasa wanataka kuchota pesa ya walemavu na wale wakongwe. Imagine, nimeona tangazo katika television inasema wale wakongwe na walemavu wanaopata pesa ya Inua Jamii transfer waregister kwa M-Pesa na kila mtu alipe 100 shillings ndio awe registered. Kwani how many registrations are we going to do for these people? We've been doing registrations. Kwani serikali lazima ilipwe ndio ikusaidie? Ala, hapana. Mimi nimesoma katiba na mimi nilikuwa chairman wa komiti ya katiba ambayo nimefukuzwa juzi kwa sababu wameona mimi ninaongeanga maneno ya uzito sana ya katiba. Article 43 ya katiba ya Kenya inasema ni right yako wewe kusaidiwa na serikali kama hujiwezi, kama wewe ni mkongwe na kama wewe ni mlemavu. Na hufai kuitishwa pesa ndio usaidiwe. Kwa hivyo serikali kusema ndio mama mkongwe, baba mkongwe ama mlemavu apate pesa yake ya Inua Jamii transfer, lazima aregister kwa Safaricom. Hiyo cost inafaa iwe ya serikali, sio ya yule ambaye anasaidiwa. A social assistance program should not be discriminative on the basis of kama unaweza ama uko na uwezo wa kulipa hiyo 100 shillings. Kwa hivyo mimi kama mjumbe nikirudi bunge leo naenda kuteta maneno ya hiyo social assistance program. It must not be used as a platform to discriminate the already vulnerable people wa Kenya, wale ambao hawajiwezi. Sasa nauliza, watu wote wanaopata pesa ya Inua Jamii transfer ni watu 1.7 million Kenyans or thereabout. Ukimultiply na 100 shillings, that is a whole 170 million. Hiyo pesa serikali inataka kuokota kwa wale walemavu, the most vulnerable people of the society. Itaenda wapi? Itaenda kwa Safaricom ama itaenda kwa ministry? Na kama sasa tuna milk mpaka wale walemavu na wakongwe, ala, kwani tunaenda wapi jameni? Hiyo maneno haiwezekani. Kama unataka kusaidia mtu according to the Constitution Article 43, the right to social assistance with dignity. Tumia katiba, fuata katiba Article 43. Hiyo maneno haiwezekani, hapana, hiyo tumekataa.
Unaona watu wangu? And William Ruto will be one term president. Even now Kalenjins wenyewe kutoka kwa ngome ya William Ruto, Uasin Gishu wenyewe wanasema ya kwamba William Ruto alijikosea kumimpeach Rigathi Gachagua, alijikosea pakubwa. So William Ruto is going to regret in his political career because saizi ukiangalia Rigathi Gachagua ameshika ground and Wakenya saizi wanamsikiza Rigathi Gachagua.
Sasa unaona Wamunyoro vile ameanza kutembea na Ruto, tulikuwa tunakuambia tangu kitambo, wachana na Rigathi Gachagua. Hata wewe si vile ulikuwa mzuri kwa ile serikali ya Uhuru. Uhuru hata nikuvumilia alivumilia wewe na akasema wachaneni, hata wewe ungeimpeachiwa Kama Gachagua, lakini Uhuru akasema wachaneni tu na hiyo mtu, wacheni tu akae hapo. Sasa wewe ni kuvumiliwa. Sasa wewe hata ukugojea Gachagua hata amalize miaka 3, wewe ulisema atoke na atoke. Hata Boss Shollei tulisikia huyo ndio kwanza tulijua na yeye. Ati ukisema tuna impeach Gachagua, tuna impeach. Sasa unaona sasa Wamunyoro alikuwa tu hapo Kitengela hapo. Unaona vile jamaa amependwa bwana. Wacha nikwambie ukweli Ruto. Na vile kunasemekana you are one term president, ni ukweli. Ruto utaenda na hii term moja. Nakwambia hivyo na ukweli. Take it to the bank. Hata kama uko na hiyo deep state, nakwambia utaenda. Ruto utaenda, lazima utaenda. Believe me you, utaenda. Kwa sababu hutaki kusikia ground, hutaki kusikia wananchi vile wanataka. Sasa unataka we utaambiwa na nani? Tulikuwa tunasema na tulikuwa na imani tukikupatia kura zetu. Tulikuwa tunajua Kenya imeenda sasa vizuri. Lakini wewe umeenda kukaa na mabwenyenye huko. Wanakuambia hii ground iko sawa nini? Heri wewe Ruto ungekuwa unatokelezea unaona barabara kama hizi zenye zilianziwa na Uhuru hazijamalizika na ni nyingi hazijamalizika. Ungekuwa huku ground unatembea, unachukua ndege, hakuna mtu angekuwa anauliza wewe swali. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Hakuna mtu angekuwa. Wewe unachukua helikopta, unakuja unasimama mahali fulani, unahutubia Wakenya na unawaambia kitu ya ukweli. Lakini sasa wewe ni wewe umejikaanga na yako. Ai, 2027 unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani hapa kwetu Sugoi. Ye?
Mtu asitishe nyinyi. Sisi tukijipanga vizuri na vijana wetu wa Gen Z, Kasongo ataenda nyumbani. Wangapi anasema Kasongo aende nyumbani, aende nyumbani? Mimi nataka niseme, nimeambiwa na wananchi wamekuja kuniona, niunde chama moja kubwa ya kila mtu, na watu ya Kajiado ndio watakuwa national chairman wa chama chetu mpya hapa. Na hii Kajiado East kura imekuwa hapa ikileta matatizo. Mimi nitaketi chini na Kalonzo, nitaketi chini na Seki, hizi viti yote tukubaliane, ndio tusipigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Mmekubaliana tuongee, ndio hii viti tugawe sawa sawa, tupange viti vizuri, zile tutapatia watu ya Maa tuwapatie, ile tutapatia Wakamba tuwapatie.
William Ruto amejaribu kutembea. Even today William Ruto amekuwa pale Nairobi, Mathare. Ukiangalia jinsi ambavyo William Ruto amekuwa humiliated. Ilimgharimu William Ruto ameanza kukimbia, juu anakimbia zile places ambazo Gen Z wamejam akielekea mbele. Unaona watu wangu? And William Ruto saizi asikizwi. William Ruto saizi ni madharau Gen Z wanamfanyia. Sikiza.
Bado tuko na wanafunzi wengi, watoto wetu hawana mashule ya kutosha hapa Mathare, na ndio sababu hiyo leo nimekuja pale St. Teresa's na nimesema tutajenga shule madarasa 10 kwa primary na madarasa 5 kwa secondary pale St. Teresa's hapa Mathare. Vile vile nimefika hapa ili
Unaona watu wangu? So huyo ni rais, President of the Republic of Kenya. Ndio huyo anazungumza juu ya gari, watu wanamuona ni kama MP, ni kama MCA. Hey, unaona watu wangu? So kumechemka mbaya tena zaidi. And the story of the day today guys, Raila Odinga amepiga U-turn. I told you in next year Raila Odinga will be dumping William Samoei Arap Ruto. And it is clear, mapema leo Raila Odinga amesema ya kwamba yeye ni William Ruto ndo alikuja ameingiza baridi. So yeye anajaribu kadri ya uwezo wake ku make sure ana confront huyu jamaa. Sikiza.
Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema, mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote, tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda, Tukasema fungulieni sava, tukasema mambo ya ufisadi imezidi, tukasema mambo ya ukabila imezidi, tulisema haya yote mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na shita shita, baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa. Haya yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko suala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande wetu, mimi nikasema tufanye hii mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno makumi yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027, hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio? Irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hii ya juma nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa wafanye. Ikifika pale, nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika mwaka ile ingine, si mnajua yale yalifanyika, si mliona wakati ile mambo ilikuwa ndio Murang'a kule, si mnajua yale yalifanyika? Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza, sivyo? Mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, tukichaguliwa vilevile ni sawa sawa, maanake tuko na nyumbani, sababu amerudi nyumbani, simerudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee?